Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Mwakilishi wa waziri wa taifa wa miundombinu na kazi jimboni Kivu ya Kusini, Japhet Bija, amewasili Uvira nyumbani kwao jioni ya siku ya kwanza tarehe 31 Januari mwaka 2022 akitokea ziarani Kinshasa. Mwakilishi huyo ataja kuja na ujumbe wake waziri wa miundombinu na kazi za umma, Waziri Alexis Gisaro, tukitaja ujenzi wa barabara ya taifa nambari 5 kwa mwaka huu wa 2022, na ameahidi ahadi zingine kwa jimbo la Kivu ya Kusini.
Niwajulishe tu kwamba ni wiki 3 nilikuwa niko Kinshasa na sasa hivi niko représentant mu niveau national wa ministre d'État Alexis Gisaro Muvunyi, ni waziri anayehusika na masuala ya miundombinu. Nimekutana naye na tukazungumza naye kuhusu swala ya province ya Sud Kivu na vile yetu ya Uvira, kuhusu swala ya barabara ya Uvira RN5. Aliniambia ya kwamba yeye na équipe technique yake wako wima na wako tayari kukuya kuangalia nini wanaweza kufanya na kuchangia kufanya kazi kwa sababu ya kuanzisha kazi za barabara. Waziri aliniambia kama inaweza kufikia na asije kufanya hii kazi ya RN5 kulingana na siasa na kazi ambayo aliyonayo, itajikuta kwanza huku kwao hakuna kazi amefanya wala amechangia, lakini mprogramu ya 2022 hiyo ndiyo calendrier yake aliyonayo kuhusu province ya Sud Kivu, na yuko tayari kuja na kuanzisha hiyo barabara huu mwaka kwa sababu ni kazi naye yeye ndo anayehusika na hiyo kazi. Hiyo ndio message yangu ambayo nimeleta kwa wenzetu wote wanaishi mvile ya Uvira na territoire ya Uvira.
Ujio wake Uvira, Bwana Japhet Bija amewasili vile vile na makompyuta kwa wanafunzi na wanachuo wa Uvira kwa kuwasaidia katika visomo vyao. Msafara kumpokea mwakilishi wa waziri wa miundombinu na kazi za umma umeanzia Pakamanyola na kutamatishwa ndani ya ukumbi wa Mangwa ya pili ambapo hotuba yake mwakilishi wa waziri imetolewa.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.